Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Alipokuja yeye bado sisi, mimi ni mtoto sijazaliwa hasa, kwa sababu hakuja karibuni, si chini ya miaka 100 au na zaidi. Kwa hivyo historia ya wazee, mababu zetu ndio waliokuzungumzia habari hizi. Walifika huyo Vasco da Gama hapa na akafikia hapa akakaa hapa na alikutia watu hapa,
Yeye Vasco da Gama.
Alikutia watu waliokushafika hapa waliokuja na Mreno hapa. Kwa hivyo na yeye akakaa siku zake alizokaa hapa akaonana na hao wale jamaa waliokuwepo hapa, baadaye na yeye akaondoka. Sasa mbuyu huu kwa historia yake ya wazee mababu zetu ni kwamba waliofikia hapa kwanza ni hao Wareno, na ndio waliofika hapa na walikuwa na watu waliowaika humu mabandarini kukaa. Akakaa huko, baadaye alikuwa akiwatembelea yeye huyo Mreno kuangalia mule mhala walimowaweka hao. Baadaye hapo palikuwa na watu, baada ya hao watu wa Mreno ndio walioanza kujenga msikiti hapo ilipo gofu hapo hapo juu hapo.
Juu Pana gofu la msikiti.
Ndio gofu la msikiti. Ukakaa hapa, baadaye ndio alikuja tembea huyo Vasco da Gama akakutia hawa jamaa.
Yeye alijenga?
Yeye hakujenga kitu.
Alikuwa anaishi wapi sasa?
Nani huyo Vasco da Gama?
Mm.
Yeye alikuwa akitembelea tu visiwani mahala kama huu.
Kama mgeni.
Kama ni mgeni tu. Hakujenga kitu chochote. Aliojenga ni huyo Mreno na hao watu wake aliokuwa nao.
Sasa kwa nini mbuyu ukaitwa mbuyu wa Vasco da Gama?
Tena hiyo ni historia tu, lakini kwa kweli Vasco da Gama hakufanya kitu chochote kwa hapa.
Hili ni eneo ambalo walifika Wareno na ndipo alipokuja huyu Vasco da Gama ambaye naye alikuja kama mtalii akafikia katika mbuyu huu, na baada ya kufikia akaweza kuacha jina lake, lakini kwa kufika kwake alikutana na wenyeji ambao waliwakuta, tunaambiwa kwamba walijenga msikiti katika eneo hili na mabaki ya msikiti ule tumeyaona. Kwa hivyo ni eneo ni huu mbuyu kwa jinsi tulivyoelezwa ni kwamba una zaidi ya miaka 200 mpaka hapa ulipo kwa sasa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.